Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Januari 16 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika hayo makurasa ya magazeti. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia taarifa katika magazeti mbalimbali ambayo yapo katika meza ya magazeti. Ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Wamachinga, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Uhuru ukweli daima, lipo gazeti la Spoti Uelekeo, lipo gazeti la Habari Leo, gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Mwananchi, pasipo kulisahau gazeti la Mwanaharakati. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na katika gazeti hili kuna habari picha hapa zikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji mpya ambaye ameweza kuingia katika kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo Jesus Ducapel Moloko na wachezaji hapa kutoka katika kikosi cha Singida Fountain Gate. Na habari hii inaandika Simba mpya ya Benchika hatari, anawabana mastaa, mabao ya striker yanukia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji mpya ambaye amekwisha kusajiliwa katika kikosi hicho, na habari hii inaandika mwamba striker huyu hapa, mchezaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba amecheza timu 6 za Afrika na bara la Asia, linaandika hilo gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika kazi ya Moloko uwanjani ni cross 2, na habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 6. Mastaa 6 Singida watua Ihefu, kanuni inagoma, huku ligi kuu Tanzania bara katika msimamo ya Singida inashika nafasi ya 5 katika msimamo huo wa ligi kuu Tanzania bara, na Moloko Konkoni wafunguka kukatwa ndani ya kikosi cha Yanga Afrika katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. AFCON leo hii Jumanne, Mali kuweza kuipiga dhidi ya Afrika Kusini majira ya saa 5 kamili za usiku Amadou Stadium ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Mechi ya nne Women Premier League kinapigwa leo hii, huku Amroch anapitia njia ya Mnike, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha mchezaji ambaye amekwisha kutambulisha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika rekodi za striker Mgambia Simba hizi hapa, mwenyewe ahidi mabao, sasa mtihani kwa Benchika ambaye anataka striker mwenye nguvu lakini pia mwenye speed, linaandika gazeti la Nipashe. Moloko apisha striker Dar es Salaam Yanga Afrika, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Twenzetu Ivory Coast KVIP, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ipo Jesus Ducapel Moloko, na habari hii inaandika Yanga Sport Club yaachana na winga Jesus Moloko, huku mabinti 25 waitwa Serengeti Girls kuivaa Zambia kombe la dunia, huku Simba Sport Club yasajili striker Mgambia, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 26. Ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Jamvi la Habari katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika tatizo la Simba sasa lapata dawa, tatizo la Simba sasa lapata dawa, wasajili mastrika wawili Mgambia na Ivory Coast katika ukurasa 26 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kazi inaanza AFCON Stars kuwakabili Morocco kesho, huku Arsenal yalalamika Saka kufanyiwa madhambi, linaandika gazeti la Jamvi la Spoti katika ukurasa 6. Sakata la Davido na Tiwa Savage la zua sura mpya katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru Kweli Daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru Kweli Daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na habari inaandika 24 wasajili wa dirisha dogo, huku habari nyingine inaandika Serengeti Girls kambini kuweza kuikabili Zambia na Martial akataa Saudi Arabia, Mtumwa tambo kibao, huku washindi twenzetu Ivory Coast KVIP hao kuiona Stars. Vin JR aipa ubingwa Real Madrid, na rekodi za Mashujaa FC inaongoza kwa kusajili wachezaji wanane dirisha dogo katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru Kweli Daima, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Zanzibar, na habari hii inaandika Yanga ya achana na Jesus Moloko, huku Simba ya msajili mshambuliaji kutoka Gambia, na Shime aita 25 katika Serengeti Girls kufuzu kombe la dunia, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 26. Na wachezaji Misri watupiwa lawama, huku ratiba AFCON Jumanne leo hii ambako Burkina Faso kuweza kukipiga dhidi ya Mauritania, huku Tunisia kuweza kukipiga dhidi ya Namibia, Mali kuweza kukipiga dhidi ya Afrika Kusini saa 5 usiku, lakini pia Tunisia watacheza saa 2 usiku na Burkina Faso saa 11 za jioni. Na Senegal yaanza kwa kishindo katika michuano ya AFCON, huku habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa 6 na ukurasa 26. Na nikilika kando gazeti hilo la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira ya Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji mpya wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba Yanga zamaliza usajili kwa kishindo. Simba Yanga zamaliza usajili kwa kishindo, huku Serengeti Girls kuivaa Zambia katika kombe la dunia na AFCON 2024 Senegal ipiga Gambia goli 3-0. Katika ukurasa 26 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Jesus Moloko, lakini pia yupo Hafiz Konkoni, na habari hii inaandika Yanga yafika Simba yaongeza, Yanga yafika Simba yaongeza, huku Hasani apeleka ufaulu wakala FIFA. Na habari nyingine inaandika serikali yaikaribisha Puma ligi kuu Tanzania bara katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Real Madrid binga Super Cup katika ukurasa 26 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na kuna matokeo ya AFCON hapa ambako mechi zilizochezwa hapo jana, yapo matokeo katika ukurasa 26 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante na kwaheri.